Ndugu mgeni rasmi, mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe nimpongeze na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuja na mpango huu wa Samia Infrastructure Bond. Sisi kama chama tunakwenda kunufaika na mpango huu hasa kuliko pengine inavyofikirika, kwa sababu sisi tunapopita kukinadi Chama cha Mapinduzi au kuomba kura, maswali mengi huwa yanatokana na ujenzi au kutokamilika kwa barabara kwa wakati. Barabara kama tunavyojua wote ni sekta ambayo inamgusa kila mmoja, awe mfanyabiashara, awe mkulima, awe nani, kwa sababu unalazimika kusafiri kutoka point A kwenda point B. Sasa kama barabara ni mbovu, hauwezi ukafanikiwa kwa wakati. Hivyo basi, kwa mpango huu ambao kama wafanyabiashara na watu wengine watahamasika wakaweka bodi, tukapata fedha za kutosha, tunakwenda kujenga barabara kwa muda mfupi na hivyo uchumi wa nchi kuimarika. Kwa hiyo tunapongeza sana kuja na mpango huu, lakini niwahamasishe ndugu zangu ambao ni wafanyabiashara wadogo na wakubwa pamoja na mimi. Mimi nimechelewa kupata ile hotuba ya kwanza, lakini kwa nilipokaa hapa nikafikiria hivi, nikienda kuuza vile vyumba vyangu vilika basi kimoja nikaweza huku, naona kama nitafaidika kuliko nikibaki pale. Hivi kama ni hekta 100 nikaenda kuuza hekta 50 za miti nikabakiza 50 nikaongeza huku, naona kama kuna ulaji kuliko sehemu hivi, kwa sababu biashara zingine mchepuko angalie hapo hapo, msiba angalie hapo hapo, harusi ziangalie hapo hapo, lakini huku naona utapata mwisho wa mwezi kale asilimia unakula, lakini kamtaji kako pale pale. Kwa hiyo ndugu zangu, mpango ni mpango salama, ni mpango mzuri, ni mpango ambao huwezi kama kwa sababu ya stress. Hivyo mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nawahamasisha tukimbilie huku, tuwae mpango taanza mimi naenda kuuza kile kibanda niwekeze huko kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.